Nakushukuru mwe tayari ushajiabonner, na we mwenyewe yajiabonner, unachunga nini ndugu yangu? Tuungane, tuendelee kupartager habari kuhusu nchi yetu nafasi zingine. Guverneri wa Sud Kivu Jean-Jacques Purusi anasema kama alishaelewana na viongozi wa usalama kwamba baache msaada ama magari yenye inaleta chakula na madawa ifike ama iingie Uvira. Banasema kama batacheke kila kitu wakati zile magari zitaingia, batacheke pamoja na viongozi wa usalama, batakuwa naangalia kama kuko kitu ya mubaya ilikia ndani. Lakini nataka usikie ka voice kadogo, usikie sauti yake yeye peke guverneri, usiseme kama mie njo mwenyewe mimi natunga, sababu hii habari ilishaleta mambo ya mingi. Bamoya banasema ni mzuri, bengine banasema ni mubaya. Sasa banashindwa kumtafuta guverneri mwenyewe aliannoncer kama magari za ba humanitaire zinataingia kuleta chakula, lakini wanaanza njo kutuattaquer sibe tunawapatia habari. Sikiliza voice ya guvernere.
Compréhension, bapeti wanapita kwa radio, wanaanza intoxiquer na tutaitika nataujisha nchi tout ça. Comment? Nani mweko plus patriote que si shibo tu tuko na défendre nchi, non? Et donc tulikala na magroupe yote ya bandugu yetu wazalendo, tulikala na conseil de sécurité, tulikala na batu yote société civile jana, shibo tupate terrain d'entente et je suis content que finalement tulipata terrain d'entente. Ile machakula, ile mastock iko nakuya, je crois que ça sera 57 gros camions contenant plus de 200 tonnes des effets médicaux, de nourriture, ainsi de suite. Na shi wote tutabitame yako. Na mimi na balomba nyi ba média, passer des bons messages que le stock arrive.
Nawaza tunasikia message ya guvernere wa Sud Kivu, anasema balishasikilizana bote na bazalendo na conseil de sécurité, bote balishasikilizana kama 57 camions ingie yenye naleta 200 tonnes ya chakula na madawa. Sasa sijue tena kama mtatuattaquer sie wala hapana. Inquiétude yenye batu ya Uvira balikuwa nayo ni kusema kama mbone magumu mingi iko Goma na Bukavu kwenyewe vita inapitia. Hii ni batu njo biko nasema. Donc batu ya société civile pia bako nalalamika. Kwa nini hizi ma action humanitaire sianzie Goma na Bukavu, inaenda tu kuanzia Uvira kwenyewe gouvernement iko? Ni ma question. Sasa sijue kama Kiswahili njo kinakuwaka nguvu kubengine benzetu wala hapana. Muko nashindwa kutafuta kwenye problème iko, muko nakuya kumwambia sema we mwenye ulitangaza njo mwenye ulitangaza hii habari mubaya. Sasa kama habari haikufikie ujue vitu bibi inaendelea bitakuwa batu njo biko na jiinquiéter na benye biko Goma na benye biko Bukavu na benye biko Uvira biko nasema pourquoi hii action inaenda kuanzia tu kule kwenye gouvernement iko, inashinda kuanzia huku kwetu kwenye sie tunateseka? Sababu hakuna information ingine yoyote yenyewe inaonesha kama après Uvira kutakuwa Goma na Bukavu. Njo batu biko najiuliza. Hakuna information yoyote yenyewe inaonesha kama après Uvira kutakuwa Goma na Bukavu, nabo batabeneficie kwa zile machakula. Encore chakula yenyewe inatokea kule kule kwenye vita iko Bukavu, sijue kama ni Bukavu kama ni Goma, njo kwenye vitu vinatokea. Sasa si njo batu biko najiuliza, batu biko najiuliza, batu ya société civile bako nalalamika, kwa nini hamuwezi kusikia maradio mukasikia source ya hii habari inatokea wapi? Lakini we wakati uko na attaquer mtu mwenyewe anakutangazia na kufikishia habari yenye iko vraiment, uko na jisentire aye. So unaona kama mwenye iko na makosa ni weye, sababu banakufikishia habari unaanza geuza, unasema kama oh, wewe uko mtu mubaya, jua nini unaleta hii habari. Sasa kama hausikia habari utajua na nini? Kama haufuatilie habari utajua vitu venye viko naendelea ndani ya nchi. Hivi ni vitu watu walikuwa najiuliza. Sasa ifo kusikiaka habari mzuri, na kama Kiswahili inakushinda fasi fulani, juu Biswahili yetu Kongo binapishana. Katanga bako na yabo, Manyema bako na yabo, Nord Kivu na Sud Kivu bako na yabo. Ukienda kotea Ituri kuko ingine ingine, unaenda Kisangani unakuta Kiswahili ni ile ile moya, lakini iko inaachana achana. Kuko ingine terme yenye mtu anaweza sema hautasikia. Sasa kama unaona terme inasemeka hausikie, tafuta mtu mwenye anaelewa ile terme atakwambia, ole ya kuanja kusema sema tu bila kucontrôler. Hii ni habari balikuwa tunakwambia ama tulikuwa nabaambia bitu wenyewe biko nataka kutokea Uvira.
Na benye balianza kutangaza hii habari ni société civile, biko pale pale Uvira na gouverneur, ni bonjo benye balianza kulalamika, balipiga masimu mupaka na kuma RFI, ma France 24 ilishasema hii habari ke banajiinquiéter sana, sababu banashangala kwa nini hii misaada ianzie Uvira tu ikose kuanzia Goma na Bukavu kwenye shida iko. Banasema tena Goma na Bukavu, kwa mfano Goma kuko Kankabambi, kambi kubwa ya badéplacés, lakini bale hababénéficier kitu, hawabaletee kitu, lakini 57 camions ya chakula na madawa inakuwa ya Uvira tu. Kwa nini? Njo batu balikuwa najiuliza, batu ya société civile banalalamika. Sasa sijue kosa yangu iko wapi pale. Vraiment bakongole gisi tunakuwaka ni hatari, eh?
Muone soko ya Virunga hakuna kazi, batu bana grève juu ya taxe. Nye peke mujone grève yote, soko yote iko mine, hakuna kazi make iko pla, hakuna kazi saa hii Virunga, batu bana grève, bana grève sana.
Bafanya biashara ya soko ya Virunga bana grève, problème ni taxe, aseme taxe zinapita hapa tena. Ngambo ingine ba taximen bako na lalamika sana, banasema pia taxe zinapita. Sio maneno yangu, nawaza munaona video na munasikia mwenye anatuma video gisi iko nasema tena, bitakuwa oh, wenje ulisema we haujue, oh, bilenda bilirudi. Bakongole banduku, hatujue kama tunapendaka nini wala hatupendake nini. Kila kitu mubaya bakulete na information nayo unaanza kuikatala. Huku uko natamba mu ma télévision, mu ma YouTube, mu ma Facebook, kwenda natafuta information, information tena inafika inakuwa mubaya kwako. Sasa munapendaka nini banduku? Milio ya masasi mingi sana ilisikilika Goma, fasi kwenye banaita Mugunga. Ilikuwa 19h30 jana, ilikuwa lundi. Banasema ilikuwa entre école ya Cinquantenaire Muja. Sasa banasema kama groupe ya bazalendo ilikuya ikafika pale ikaanza pigana. Selon information banasema kama balikutana na basoda ya RDF, make basoda ya Rwanda benye banakuwaka mu M23, njo balianzisha pale vita. Ilikuwa nguvu sana, masasi, milio ya masasi na ma bunduki kubwa kubwa ililalamika na population ikalala muwasiwasi ya mingi sana jana lundi le 21. Lakini banasema kama bazalendo balienda bakalunguza position ya basoda ya M23, bakaenda vers parking. Njo information iko nasema batu benye biko pale njo biko na itaita wanatumatuma mavideo mbalimbali, lakini ni video za batu hatuwezi kuziposter. Lakini vita ilikuwa nguvu sana Mugunga jana le 21 juillet 2025. Banasema kama attaque ilianza na 19h30 ti mpaka 23 23h juste, na kumekufa à peu près 45 soldats. Ile ni habari yenye imetufikia, lakini iko à vérifier sababu benye biko pale njo banasema, lakini hatuyajua ukweli. Na inasemekana kama bale bazalendo balipotea munatire, mpaka hivi haikujulikana kama bazalendo wenye balipitia wapi, mpaka hivi habapatikane, haijulikane kwenyewe balienda, sababu bamebatafuta, sababu msaada ilikuwa nyuma ya basoda ya M23, balikia batafuta habapatikane tena. Territoire ya Walikale, groupement Kizimba, bazalendo walipigana tena, mapambano ilikuwa makali sana entre M23 na bazalendo. Hakuyakuwa information ya bilan kama banani njo balifukuza banani, lakini information inakuya ni ya vita tu yenyewe balipambana bazalendo na M23 mu groupement ya Kizimba. Na masasi ilianza depuis asubuhi, ilipare mchana yote ya lundi, balishinda bako napigana mu localité de Pinga. Na msisahabu kama hizi siku zote zinapita, M23 inaendelea ku renforcer ma position zabo zote za Sud Kivu na Nord Kivu, même kule Mapinga kote Mawalikale banaendelea kutuma basoda kufatana na information, pia mavideo mbalimbali bako na bafilmer, bako naonesha gisi basoda yabo bako naenda partout, hata axe ya kwenda Uvira Nawaza Nyangezi muko nasikia gisi kuko problème kila siku ya vita ya M23 na Bazalendo. Hata ukienda mu territoire ya Kabare, manake territoire zote za Sud Kivu presque zinazunguruka karibu ya Bukavu, vita inaendelea entre Bazalendo na basoda ya M23. Batu ya société civile bako na alerte, banasema kama M23 iko napenda ikamate ma sites miniers ya Walikale, njo maana biko napigana kila wakati, banaongeza, bana renforcer basoda juu banataka bakamate site mwa minier iko pale, baanze kuexploiter peut-être oro wala cassitérite wala bauxite, wala banataka baende direct kule nini Bisie, kule kumulima ya Goligota, sababu ile carrière ya Bisie inakuwa kumulima na ile mulima banaitaka Goligota. Kama kuko mtu mwenye alikuwa hajue pale banapaitaka Goligota. Sasa kufatana na batu wa société civile banasema kama M23 iko napenda ikamate Goligota ama site ingine yoyote ya oro, sababu Walikale iko pia na maminerais za mingi, ko nani macarrières ya oro na macarrières ya macassitérite na vingine vya mingi tu. Jacquemain Shabani, ministre wa intérieur wa Congo, mwenye alikuwa kule Doha kwa ile processus ya accord de paix yenye itakuwa sijue signé entre M23 na gouvernement ya Congo, anasema kama batu bakuwe na subira, ni processus. Processus haiwezi kwenda mbio sagisi batu biko na wazia, lakini population bakuwe na subira, bitu biko naenda bitafikia tu mwisho, un jour vita itaisha. Bako natumika sana juu ya kufikisha processus kumwisho, basigner ma accords ya amani, kisha baanze ile mamécanismes yabo gisi baliipanga kufatana na accord yenye itakuwa signé ama mapatano yenye batapatana kule Doha après signature, na signature itakuwa nawaza ni après siku 10 njo batakutana tena kule Doha. Tutaiona sie bote ku télévision wakati vitu vitaendelea. Journaliste wa Top Congo anaitwa Thierry Kambundi anasema kama hata accord ikuwe signé, ba M23 habataitika kutoka mbio mbio, sababu hii vita inafanya batu ba mingi bako na profiter. Anakumbusha batu, anasema kama munakumbuka kama accord de paix ilikuwa déjà signé États-Unis d'Amérique, lakini ministre wa intérieur wa Rwanda alisema hatutatoka, kutoka yetu hapa ni mpaka baneutraliser ba FDLR njo tutatokaka. Tant que hamuya neutraliser ba FDLR hatutatokaka. Kisha akakumbusha tena, anasema na ministre wa affaires étrangères mwenyewe ye nani Olivier Nduhungirehe naye alisema ile kitu, alirudilia ile kitu kama hatutatoka. Maana yake selon huyu journaliste wa Top Congo Thierry Kambundi anasema kama habawezi penda kutoka mbio mbio, sababu hii vita biko na profiter ni vita yenye kwa mo profit ya mingi. Sasa bakitoka mbio mbio, profit kwa sasa yenye imekata na profit yenyewe. Thierry Kambundi anasema ni profit yenye iko ngambo yote mbili, ngambo ya barebelles benye biko huku kwetu Kongo na ngambo ya Rwanda, bote biko na profiter sababu minerais iko na baingizia, minerais iko na uziwa, minerais iko natoka Rubaya, Numbi na mafasi ingine ya mingi sana. Minerais iko naingia Goma inaenda Rwanda, ba mingi bana profiter sababu minerais, soko ya minerais iko Rwanda. Sasa manake ni grave. Ile ni maneno ya journaliste Thierry Kambundi wa Top Congo FM. Kwenda ku Top Congo utaona kulikuwa grand débat yenyewe balikuwa biko na ongea kuhusu hii vita itaisha je, kwa gisi bakongole biko nawaza kama après tu signature kwa ile ile minute bitu binaenda mbio mbio, haiko vile njo bitakuwa, sababu ilikuwa débat, kila mtu analeta mawazo yake. Selon yeye aliona kama njo vile bitakuwa, habitakuwa vile. Donc processus ikingali mrefu sana mpaka ifikie siku yenyewe batatoka. Na anaambia tena batu kama muko naona bako na recruter, biko naenda kumazungumuzo, lakini bo banaendelea kurecruter, haibaambie nye bakongole kitu. Ni débat ya mzuri sana, wende pale ku Top Congo uifungule. Ilikuwa débat ya le 22, leo ile 22 njo débat iko mardi. Enda pale fata ile débat, utaona ilikuwa débat ya bien. Donc ilikuwa na bajournaliste na bapoliticien pia bamingi, kila mtu amekuwa naongea vyenyewe anajisikia. Najua kama batu banataka kujiattaquer na mie, sababu batu banakosaka kufata référence ya habari kwenye iko kwenye mtu anabapatia, banaanza kukuattaquer we, njo problème yenye iko mwa hii nchi yetu.
Lakini tukifata hii habari kufatana na gisi Boulos alisema kama hakuna condition ya Rwanda kuretirer basoda yake. Rwanda inapasha kuretirer basoda yabo tu sans condition. Njo Boulos alisemaka kwa ile interview yake yenyewe alifanya ku BBC. Nawaza ku video yenyewe napita video kama ya le 21, mnapasha kuifata, mtaona ile interview ya Boulos. Ah, ni video ya le 22, tafuta video yangu ya le 22 yenye iko ku New Congo App, utapata interview ya Boulos kuhusu ile habari. M23 banaendelea kuita batu baingie ndani ya jeshi. Napenda ufate video usikie wenyewe banasema.
Concessionnaire, réunion zao ambao walikuwa ndani nimezijua, mwambie waachie hapa. Ile ya kusema eti sécurité sijue watu wanatoka wapi wapi, ah, watu wote si ni Wakongomani. Ile ubaguzi ndiyo imeleta vita, mnanielewa? Imeleta vita, sawa? Hatutakubali hata kama hatutakubali mipango mibaya kama na hiyo imetambulika, na waachie hapo. Acha kila mtu na nguvu zake akuyatumikishe nguvu zake. Tunaelewana? Na kila mtu aheshimie droit za mwengine. Tunaelewana? Atoke Katanga, atoke Equateur, atoke Kinshasa, atoke Ituri, atoke Goma, atoke wapi. Hapa ni Kongo, ni nyumbani Kongo. Kila mtu na nguvu zake, lakini ukifika kwa mtu uheshimie, ujue ni kwa mtu. Tunaelewana? Ukifika kwa mtu muheshimie peke yake. Kuko wenye mashamba, uuze shimu yako, uuze na mwenye shamba peke yake, halafu ujitambulishe kwa serikali, bajue wewe ni nani. Tunaelewana? Sasa mnatani ambia hii population yote hii, wale wa concessionnaire wanapenda eti watumike tu na watu wa hapa. Inawezekana? Nyinyi watu mlitoka mbali, inawezekana? Hiyo kitu si ni ubaguzi? Natarudia. Mungu ndiye alibariki saidi fasi. Mungu ndiye alitia mali hapa. Hii mali ni ya mtu? Hii mali ni ya nani?
Ya Mungu.
Hii ni ya Wakongomani, Mwenyezi Mungu amewapatia. Si ya fulani, haiko ya chef de groupement. Tunaelewana? Haiko ya chef de groupement. Les sols et les sous-sols appartiennent à l'État. Nul n'est censé ignorer la loi. Mniambilie wale wa concessionnaire. Les sols et les sous-sols appartiennent à l'État et personne n'est censé ignorer la loi. Mali ya udongo na chini ya udongo ni ya serikali na hakuna mtu mwatadanganya eti ajue sheria. Sasa la constitution congolaise, mnanielewa? Et la constitution congolaise, dans ses articles que j'oublie un peu, inapatia mtu la libre circulation de biens, de personnes kunataka. Mkongomani unaruhusiwa, ni katika katiba ya Kongo, kutembea kwenye unataka. Tunaelewana? Mnanielewa? So tunawapenda sana, na ndio maana viongozi wanasema tuje tuangalie ni hali gani, si ndio hivyo? Tunawapenda. Pamoja na nyinyi, nitawaomba mpeleke message wale wa ndugu zetu wazalendo wakuje wajiripoti kwa jeshi, mnanielewa? Wajiripoti sababu wazalendo wanakuja Masisi, wanakuja side yote, wanakuja na tuko nawapeleka, tunawafundisha kwa wale ambao wanaweza jeshi, wale ambao hawataweza jeshi tunawafundisha ili warudie kuishi na raia. Si mnajua vichwa vyao vimechafuka, wamevuta bangi sana, so hatuwezi kuwarudisha kuraia na tuwafundishe, mnanielewa? Et donc wakati wanakuja tunamuuliza ni anahitaji jeshi, ndiyo tunampeleka kwa mafunzo, anafunzwa vizuri. Ikiwa hahitaji jeshi, tunampeleka kwengine, wanamfundisha vile ya kuishi na raia, mnanielewa? Ndio hivyo tunafanya. Ni Wakongomani, ni ndugu zetu, so nos petits frères, nos grands frères walidanganywa na Kinshasa peke yake, wakawagabulia silaha bila mafunzo yoyote, si ndio hivyo? Wakuje tutawafundisha, mnanielewa? Wazalendo ni Wakongomani, mwaelezee wajiripoti, tutawapokea sawa. Message yengine ni wale wa génocidaires wa FDLR, muwaelezee si Wakongomani, nchini kwao ni Rwanda, wafanye nini? Bavuke barudie Rwanda, mnanielewa? Wa pili ni Baburundi, muwaambie Luhihi haiko Cibitoke, mnanielewa? Hakuna Cibitoke hapa, wavuke Ruzizi warudie wapi?
Kwao, mnanielewa? Alafu FARDC we wangali wanafichama hapa. Boyebisa bango ke soda ya mpiko abata makate. Bozolandanga nayebi bambila baza awa bobatami awa mbila ya solo abata makate. Bozolanda ha? Oyo azwi mama na yo nde abaluki nani? Tata na yo te. Eza boye te? Esikoyo baache kufichama. Ah, munanielewa? Munanielewa?
Niko na maandamano ya.